Dunia inayoongozwa na vipaji. Kipindi naanza chekechea darasa la kwanza, mama alikuwa ananiambia soma ili uwe na maisha mazuri. Lakini bado enough leo hii waliosoma walio wengi hawana maisha mazuri. Lakini nikakumbuka usemi wa profesa huyu Suleimani, wamesema kwamba kipawa ni kito cha thamani, humleta mtu kuketi pamoja na wakuu. It is not education, sio elimu, japokuwa elimu ni uzima, but if you need to be great, if you need to explore on this world, you should identify your gift. Ni lazima ugundue kipawa cha kwako, kwa sababu sio elimu. Elimu ni uzima, lakini elimu haikupi chance. Biblia ya Kiingereza inaika vizuri sana kwa sababu inasema gift is something so nice, it's like gold. Na gift alionayo mtu inaweza ikampa mtu nafasi. Leo hii tunao watu wamesoma sana na wamefika mpaka level za profesa, level kubwa za kielimu, lakini wanaisikia Ikulu kwenye redio na kuiona kwenye TV. Tunao watu ambao probably wameishia form 4, wengine wameishia la saba, wengine hawajaenda kabisa shuleni, lakini wameingia Ikulu mara kadha wa kadha, na hii ni kwa sababu gift walizonazo. Kwa hiyo kipawa ni kito cha thamani na humpa mtu nafasi na humketisha pamoja na wakuu. If you need to get opportunity, if you need to get time to sit together with great men, you should identify your gift. God bless you.